Mara ndugu washauriana kwenda kwa waganga ili kutibu matatizo yao.
Wewe ni nani? Mimi ni fundi feki. Kijana, wewe ni mdogo sana. Ndo kwanza picha linaanza. No, tulia kijana. Tulia kijana. Tuliza akili yako. Hii ndiyo nyumba yako. Unataka kwenda wapi? Rudi ndani.
Baba! Baba!
Isaya. Isaya mwanangu.
Mimi baba, nifungulie.
Isaya mwanangu. Sasa hivi.
Sana.
Vipi, mbona sasa hivi umerudi? Mwanangu, vipi? Mbona urudi shuleni sasa hivi?
Mwalimu kanirudisha. Nikaenda nyumbani kule, mama kaniambia nije kwako, ada imeisha.
Oh. Okay, sawa. Sikia. Nenda kamwambie hivi. Nitamtumia baadaye.
Sawa.
Okay, sawa. Karibu ndani basi kunywa hata chai. Then
Ila baba, mbona kama unaema sana?
ndio. Hamna shida, kwa kuna kazi moja nilikuwa naifanya hapo. Haina shida. Wewe usijali, kuwa na amani tu. Kulikuwa kuna kazi moja nilikuwa nafanya hapo.
Umemaliza, Mungu akusaidie.
Nishamaliza. Nishamaliza. Karibu ndani. Twende. Karibu.
Bwana vipi?
Nokepo.
Vipi jamaa?
Fresh, karibu ndani.
Asante, ni mimi jamaa.
Karibu.
Asante, asante. Lakini mimi hata sikai ndani jamaa. Nafikiri hapa hapa panatosha. Tunaweza tukazungumza.
Okay, sawa. Hamna shida.
Bwana ndugu yangu, mimi naomba nisiongee sana. Mimi nilikuwa na shida tu kama milioni 1 tu, pesa kidogo iweze kutatua shida zangu.
Ndugu yangu, nimekuelewa, lakini juzi kuna mtoto wangu mmoja hivi alikuwa anadaiwa ada, nimetoka kumlipia tu juzi. Kwa sasa sina pesa, labda ningekusaidia tu pesa ya kula kwa ajili ya kula, lakini kuhusu hiyo milioni 1 nitakudanganya ndugu yangu, maybe kwa mwingine.
Bwana ndugu yangu da. Hapa mimi nilidhani wewe ndio msaada wangu wa mwisho unaweza kunisaidia. Na unasema tena una. Ndugu yangu nisaidie au unaninyima tu.
Kwa sasa sina pesa. Labda ningekusaidia tu pesa ya kula kwa ajili ya kula.
Wewe jamaa vipi wewe? Pesa una vipi wakati nasikia majirani una pesa kibao umejaza kwenye majabu. Ushatoa nao kafara, afu unatunyima si milioni moja. Milioni moja ni ya kumnyima mtu jamaa.
Hayo unasikia ya watu. Ila mimi nimekuambia sina pesa.
Sema poa tu baridi. Sio wenyewe tutapata pesa zetu, tutatafuta afu fresh.
Kwa majirani wanajua kwamba mimi nimewatoa wanangu kafara. Naishi ndani ya mapesa ya mimi namiliki pesa kwenye majaba. Ee Mwenyezi Mungu, nitetee katika hili.
Yeah. Mizimu kuja. Usimtaje mchawi wakati nawe mchawi, huo ndo ndio ndugu wa kufichana vikombe. Kijana karibu kijana. Karibu kijana, ueleze shida zako kijana.
Asante mganga. Shida yangu kubwa imenifuata mimi, nahitaji pesa.
Unahitaji pesa kijana.
Ndiyo nataka pesa mganga, lakini sitaki masharti yako ya ajabu ajabu. Sijui nimtoe baba, sijui nani, sitaki. Ninachohitaji ni pesa tu.
Umesikika kijana. Ngoja tuulize mizimu. Majibu atakaoleta mizimu tutakwambia kijana.
Ndiyo ndio.
Na ndo tutakupatia wewe, utaangalia itakufaa.
Ndiyo ndio.
Sawa.
Sawa.
Mizimu huko popote mliko, mizimu ya SK. Mmesikia kijana alichokisema kijana. Naomba mnipatie majibu yenu nimwangalie. Tumpe alicho mlichokisema hata kikubali. Usiogope. Usiogope. Ndio. Kijana unafanya kazi gani?
Mimi niko mtaani, tuna kiduka cha mangi.
Mwanetu ni muuza duka. Yani kigenge. Anataka liwe duka. Uko tayari kupokea pesa?
Nipo tayari mganga.
Uko tayari kumiliki pesa?
Nipo tayari, ndio maana nimefika hapa mganga. Nahitaji kuwa tajiri.
Pesa sitoki hivi hivi babu.
Hazitoki hivi hivi. Kwa nini? Niambie mganga, lakini sitaki
Wakuu wamesema ili upate pesa, upate wateja kupata pesa wewe, lazima utumtoe babako.
babangu tena. Sitaki huo ujinga. Sitaki masharti yako ya ajabu ajabu. Mimi ninachohitaji ni pesa tu.
Uko tayari? Uko hauko tayari kupata pesa?
Sipo tayari kumtoa babangu.
Kwenda mwana, kwenda wewe.
Wewe mganga vipi wewe? Mimi nataka pesa, unaniambia nimtoe babangu.
Angalia. Angalia ulikokuja, tusije kugeuza kuku wewe.
Mara ndugu washauriana kwenda kwa waganga
Yo. Wateja wengine wanakuja hapa na akili zao wameacha nyumbani.
ili kutibu matatizo yao.
Poleni sana mizimu kwa kusumbuka.
Pete yazua kisasa, pete yazua taharuki, pete yazua balaa.
Yo. Hapa ndio mwisho wa matatizo, mwisho wa matatizo, mwisho wa tatizo.